Jina naitwa Irene Mbowe aka KUNGWI LAO, kungwi pekee anayejifunda kiimani, kiutamaduni na Kitanzania. Ni mama, mjasiriamali, mjane. Kwa nini KUNGWI LAO na kwa nini nafunda kiimani, kiutamaduni na Kitanzania? Usisahau nimesema mimi ndo KUNGWI LAO, yani wengine wanajikongoja, na ninafunda kiimani, kiutamaduni na Kitanzania kwa sababu mwanamke anahitaji kuimarika katika sekta hizo tatu. Kwa hiyo utagundua kwamba tofauti yangu na makungwi wengine, wao wako kwenye utamaduni tu, lakini mimi niko kwenye imani, lakini kwenye Utanzania. Ili mwanamke wa Kitanzania aweze kuimarika, awe mama, awe mke, awe mke mwema, lazima akamilike kwenye sekta kuu tatu. Sekta ya kwanza ni imani, sekta ya pili utamaduni, lakini sekta ya tatu Utanzania. Lazima imani ya mwanamke iwe imara, iwe thabiti, iwe nzuri. Lakini lazima mwanamke ajue Utanzania wake. Mungu ametupa neema, tuko katika nchi ya Tanzania, nchi yetu ina tamaduni zake na vitu vizuri ambavyo havimkosei Mungu, ambavyo makabila yetu yametufundisha, ambavyo wazee wetu wametufundisha. Kwa hivyo vyote lazima mwanamke avifahamu. Na ukija kwenye swala la utamaduni, Tanzania tuna utamaduni wetu, namna ya kulea watoto, namna ya kuvaa, namna ya kuhudumia waume. Kwa hivyo ni lazima sasa huyo mwanamke akamilike kwenye hizo sekta. Ukisema kwenye imani tu ni sawa, lakini kuna mambo ya utamaduni ambayo ni ya muhimu. Ndio yale haya sasa tena unavyojua mwanamke haiba. Mwanamke lazima awe na haiba, haiba ya kiwanawake ambayo tunaipata kwenye utamaduni, lakini pia kwenye Utanzania. Kwa hivyo naweza nikasema hiyo ndio tofauti yangu na makungwi wengine wote. Imani mwanamke ajue, utamaduni mwanamke aujue, na Utanzania. Akijua hivyo vyote, mbona ndoa itakuwa imara? Na hilo ndilo haswa linapelekea mimi kuzunguka Tanzania nzima pamoja na hii huduma ya Naipenda Jumamosi Yangu. Ndani ya Naipenda Jumamosi Yangu utapata hizo huduma zote tatu. Kiimani utakuwa vyema, kiutamaduni utakuwa vizuri, lakini pia na Kitanzania. Na sasa hivi tuko kwenye mikoa mitano. Tuko Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Iringa, Dodoma, Tanga, Mbeya, Mtwara, Kilimanjaro, mikoa yote hiyo pamoja na Tabora. Tuna matawi ya Naipenda Jumamosi Yangu. Lengo na kazi yetu kubwa ni kumuelimisha mwanamke katika sekta hizo tatu. Huyu si mwingine ni dada Irene Mbowe aka KUNGWI LAO, kungwi pekee anayefunda kiimani, kiutamaduni na Kitanzania.
Ndoa nyingi zinayumba sasa hivi. Wewe kama kungwi, shida ni nini?
Kama nilivyotangulia kusema, ili ndoa iwe ndoa inamhitaji mwanamke aliyeimarika, inamhitaji mwanamke mwenye kujua mambo ya msingi, mwenye kuwa na maarifa. Nao maarifa unayapata wapi sasa? Ndio tunayapata kwenye imani, tunayapata kwenye utamaduni na tunapata kwenye Utanzania. Kwamba ndoa mwanamke tu ataiweza kama atafahamu hayo mambo makuu matatu. Imani yake iwe thabiti, utamaduni aufahamu na Utanzania aufahamu. Wajua kwamba anaolewa na mwanaume wa Kitanzania, sio mwanaume wa Kimarekani, sio mwanaume wa Kiingereza, sio mwanaume wa Kichina, Mtanzania. Na sisi kwenye Utanzania wetu kuna vitu ambavyo lazima tuvijali, lazima tuvipende, lazima tuviishi.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Victory.